Haleluya, pendwa mtazamaji wa MHAE TV, na kukaribisha tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Mkate wa leo tunaendelea kuwatazama watu hatarishi katika maisha yetu, watu hatari katika maisha yetu. Tumelifikia kundi la watu wasingiziaji. Hawa wanaitwa wasingiziaji. Tunaongozwa na kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3. Tuko katika mstari wa 3, kipengele cha wasingiziaji. Wasingiziaji. Wasingiziaji ni watu gani? Wasingiziaji ni watu, kwa Kiswahili kingine naweza kuita wambea, wachongezi, watu wanaopenda kuwachongea wenzao, watu wanaopenda kushughulika tu na mambo ya wengine, hawashughuliki na mambo yao. Wanaharibu tu jamii. Ni watu wanaosababisha tu shida katika jamii. Wachongezi, wasingiziaji. Je, umewahi kumsingizia mtu? Na wewe je, umewahi kusingiziwa? Hakuna jambo baya kama kusingiziwa. Inauma sana. Kitendo cha kusingiziwa kinauma sana. Kama umewahi kumsingizia mtu, basi ulimuumiza. Na kama umewahi kusingiziwa, basi naamini uliumia sana. Watu hawa ni watu hatari sana. Kwa nini? Wamesababisha ndoa zimevunjika, wameharibu biashara za watu, wameharibu mahusiano ya watu. Watu hawa wamesababisha wengine kuumizwa kwa tabia yao ya kusema uongo, kusingizia mambo. Msingiziaji ni mtu anayesema uongo, jambo halipo lakini yeye analisema tu, na hata kama lipo, nani amemtuma kusema? Hii ni shida. Ni watu ambao ni hatari sana katika maisha yetu. Wasingiziaji ni watu ambao wamesababisha madhara katika jamii yetu na watu wetu. Wamesambaratisha familia, wamegombanisha mke na mume, mume na mke, wamegombanisha marafiki waliopendana sana. Kwa nini? Kwa sababu tu ya usingiziaji na kuzungumza mambo yasiyo. Hii pia inahusika na wivu. Ni kama watu wenye wivu, hawapendi mafanikio ya wengine, hawapendi wengine wakipendana. Ni wavurugaji kwa ujumla, ni wavurugaji. Watu hawa wanakaa kati yetu, tunakula nao, tunatembea nao, tunaishi nao. Wakati mwingine ni marafiki zetu, jamaa zetu, ndugu zetu, lakini hawa ni watu hatari. Mtume Paulo anasema jitengeni na watu hao, jiepusheni nao. Kwa nini? Kwa sababu watakuharibia, watakuumiza. Jambo muhimu ninalotaka kukuambia katika watu hawa, naomba usiwe miongoni mwa hawa, wala usiwe wewe. Lakini kama uliumizwa, basi mshukuru Mungu kwamba uliumizwa na watu wa namna hii. Lakini wewe endelea kumtegemea Mungu aondoaye majeraha ya mioyo yetu, aondoaye maumivu yetu. Tegemee huyu, naye atakusaidia. Nikuombe mpendwa mtazamaji wa kipindi hiki na msikilizaji wangu, usiache kuniunga mkono kwa kusubscribe kwenye YouTube yangu, kwenye akaunti yangu ya MHAE TV. Wewe andika tu MHAE TV unanipata. Tafadhali usiache kuniunga mkono katika huduma hii. Nikutakie kila la heri.